Yaani mimi naambieni ukweli, ukweli kabisa, huu ni ukweli wa moyo wangu, naambieni ukweli. Mtu yoyote ambaye anamjua Mungu, yoyote anayemjua Mungu, hata kama maisha yake ni ya tabu kiasi gani, hawezi kuwa sawa na mtu ambaye hamjui Mungu. Imagine nimekuambia kuna mwanadamu ana uwezo kuvumilia mateso namna yoyote kama tu ana katumaini fulani. So imagine kwenye mateso yako unasikia kitu kinakuambia katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao katika kuwapa mema. Sio katika magonjwa, bado kuna ahadi ya Mungu katika mambo yote. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Warumi 8:24 inasemaje? Nasi tujue ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Tunazungumzia neno kusudi. Kusudi ni nini? Hatima. So anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. So katika mambo yote, Baba sina hela, katika mambo yote. Baba nanyanyasika, katika mambo yote. Magonjwa mwilini mwangu, katika mambo yote. Nini? Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kufanyaje? Katika kuwapatia mema. So kwenye teso langu nao ujasiri mmoja kwamba kuna mema ananijia. Katika maumivu yangu haya ya kukosa, kunyanyasika, kuteswa, nao tumaini moja kwamba mema yatanijilia katika kuwapa mema, hasa wale walioitwa kwa kusudi lake. So mtu yoyote ambaye anaishi kwenye kusudi, haijalishi hilo kusudi la maumivu kiasi gani, ana ahadi ya kupata mema. So watu ambao wanaishi nje ya kusudi, mema watasubiria kama watu ambao walikuwa wanasubiria ndege msamvu. So watu ambao wana hatari ya kuishi maisha ya mateso, maisha ambayo hayana tumaini, ni watu gani? Watu ambao hawana kusudi. Simeandikwa hapo. Watu ambao hawana kusudi. Lakini wenye kusudi wanatarajia kupata mema katika mambo yote. So hata kipindi ambacho umekosa, upo kwenye mateso makali, bado una tumaini moja la kupata nini? Mema. So ukiokoka kuna vitu unavifanya sio kwa sababu ni ya utakatifu sana. No. Dhambi haifanyi mtu aende motoni hata siku moja. Mtu akikwambia, ukifanya dhambi unaenda motoni. Dhambi haikufanyi uende motoni. Yesu ameshadili na nini? Na dhambi, ameshaimaliza nguvu, haina shida. Ukizini, ukisema uongo, haendi motoni. Ila kwa nini hutaki kufanya? Ukishampokea Kristo Yesu, umepokea maisha mengine, umepokea culture, tamaduni nyingine. So kwenye tamaduni, uzinzi sio miongoni mwao, uongo sio miongoni mwao, kufanya madhambi sio sehemu ya tamaduni. Sio kama unaelewa. So uzinzi sio shida kwa Yesu kwa sababu alishaulipia gharama. Uongo kwa Yesu sio shida, alishalipia gharama. Wizi kwa Yesu sio shida, alishalipia gharama. Lakini kwa nini unatakiwa kufanya? Ukishampokea automatic anakupa nini? Utamaduni wake. Kuna asili nyingine unaipokea huko ndani. So hiyo asili inakinzana na hayo matendo ya mengine, haya ya uchafu mwingine. So ukifanya dhambi unaenda motoni, hauendi, unaenda motoni. Sio kwa sababu ya dhambi, kwa sababu hujapokea aina ya maisha Yesu ambayo anayatoa. Yesu anasema hakuna tena hukumu kwa wale walio katika Kristo Yesu. So hahukumiwi na chochote. Wako ndani ya Kristo. Haijalishi, haiwezekani eti mimi niko sehemu ambayo inanyesha mvua. Niko sehemu ambayo inanyesha mvua. Alafu siloi. Unajua ni maajabu. Ni maajabu. Yaani niko sehemu ambayo inanyesha mvua, alafu siloi. Si ni maajabu hayo? So ukishampokea Yesu, amekuweka kwenye mfumo ambao dhambi si sehemu ya hiyo. So tutashangaa kukuona tena umeokoka, alafu uko kwenye dhambi kule. Hii maana yake hujaokoka. Je, uzinzi una nguvu ya kupeleka motoni? Hakuna. Kwa sababu Yesu ameshaidili, ameshapiga dhambi hiyo, haina nguvu. So huwezi kuwa na Yesu alafu wakati huo huo tena bado mauzinzi unayatamani, mauongo unayatamani, we bado. We bado. We bado.